Kwanza kabisa wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu Ibn Juma TV, na kusalimieni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumaini nyote ni wazima wa afya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie wale wagonjwa wote Allah subhanahu wa ta'ala awafu. Karibu katika kipindi ambacho tulikiandaa hivi karibuni kupitia mgeni wetu rasmi Muhammad Ustadh Muhammad Mkange. Yangu kwako ni kukwambia kuwa hakikisha unadondosha maneno pale chini, nikimaanisha comment, like na share kwa wengine wafikiwe na habari hii. Kikubwa tunajadiliana mengi ambayo ya kuendeleza chaneli yetu. Dondosha comment yako chini ikisema kuwa mimi nataka kitu fulani katika Ibn Juma TV, mimi nataka kitu fulani, mimi nataka kitu fulani, ili wote twende sambamba. Usisahau kuwa leo tuna mgeni adhim, mgeni ambao ni mubajjal, muhtaram, muadham, mufakhar, Ustadh Muhammad Mkange, yule ambaye tulikuwa naye katika kipindi usiofahamu katika dini. Tunaye katika leo studio yetu ya Ibn Juma TV. Nahisi unatamani kumjua ni nani Muhammad Mkange, na unatamani kuyajua mengi kupitia yeye. Najua tu utafurahi na wewe ambao unafurahi unatazama Ibn Juma TV. Ninamkaribisha kwanza ajitambulishe kama yeye, alafu tuendelee mambo mengine tutayafahamu hapa hapa. Baki hapa hapa Ibn Juma TV. Ni mimi Ismaili Juma Wadai, lakini ndio mwanzo wa kipindi chetu. Naam. Naam, Ustadh Muhammad Seif Mkange, karibu sana katika studio ya Ibn Juma TV. Na hisi siku iliyokuwa inasemwa tayari ishafika, lakini yote na yote wapenzi wafuatiliaji wa Ibn Juma TV wanatamani kukufahamu vizuri, hivyo karibu sana. Shukrani sana, itambulishe na mengine tutayaendesha insha Allah taala.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia nitakuwa ni mchoyo wa fadhila, lakini nitakuwa pia sijatenda haki endapo sitomtakia sala na salama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye ndiye aliyefanya kazi kubwa kabisa katika ulimwengu huu mpaka leo hii nasi tumepata chochote kitu katika hii dini ya Uislamu. Kwanza baada ya shukrani hii, napenda pia kuwaambia ndugu zangu Waislamu, tuungane pamoja katika kulipeleka mbele gurudumu la Uislamu. Na gurudumu la Uislamu linapelekwa kwa njia nyingi sana, ikiwemo kama hizi. Kwa hiyo kama nilivyokaribishwa, napenda kujitambulisha kama alivyonitaka shekhe hapa, Shekhe Ismail, kwamba nijitambulishe, maana wengi walikuwa watu wameziona zile episodi ya kwanza mpaka na ya nne, lakini hawajanitambua kwamba labda ni nani. Lakini ni mimi ni kijana tu, kijana ambaye nimepita pita kwenye kusoma dini, lakini jina langu kamili ni Muhammad Seifu Shaabani Mkange almaarufu Azzalami, Mzalamu mmoja tu hivi wa maeneo ya mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, ni mzaliwa wa kijiji kimoja kinaitwa Sunguvuni. Kwa hiyo huu ndio utambulisho wangu kwa ufupi.
Naam, Sheikh Muhammad Seif Mkange, shukrani sana kwa utambulisho wako na kukaribisha tena mara nyingine tena katika kipindi chetu hiki. Nahisi wafuatiliaji wa chaneli yetu Ibn Juma TV wamekutambua Muhammad Seif Mkange ni nani. Ninapenda sana nikukatishe Mkange, ama unalipenda jina hili Sheikh wangu, ndio nakuita Ustadh Mkange.
Na katika kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba sisi kina Mkange, yani kila anapoenda mmoja wetu basi huwa linavuma jina hilo la Mkange. Yani hata akijiita jina lingine basi huwa linaitwa jina la Mkange. Kwa hiyo hata ni huku nipo katika harakati zangu za huku na nitambulisha tu jina la Muhammad, lakini hatimaye likaja la Mkange. Kwa hiyo ila Mkange ndio linatumika sana. Kwa hiyo itakuwa si vibaya ukaitumia jina la Mkange. Na ndio maana hata watu naandika Muhammad Seif ngakwambia tumia Mkange, kwa sababu maana ni jina la ukoo, huwa ndio linatambulika kwa haraka sana kuliko la baba.
Tayib, mpenzi mfuatiliaji wa Ibn Juma TV, kwa kifupi tu upende kumuita Ustadhi Mkange, Ustadhi Muhammad Mkange.
Muhammad Mkange.
Tusiweke Mkange tu, lazima tuweke Muhammad Mkange.
Muhammad Mkange.
Tayib, shukrani sana. Nahisi tulikuwa naye katika kipindi kiitwacho Usioyafahamu Katika Dini. Usioyafahamu Katika Dini, wallahi kipindi ambacho kilikuwa kizuri sana na wengi tulifuatilia, tulistafidi sana. Na nikasema ni vizuri tukawa naye shekhe wetu, ustadhi wetu, muadhamu wetu katika kipindi hiki.
Sio shekhe bwana, ni Al-akhi.
Al-akh. Naam, lakini mwalimu wangu. Naam, al-akh Muhammad Sefu, kwa mimi napenda kumuita Sheikh na Ustadh kwa sababu kwa anzilu nasa manazilahum Sheikh. Naam. Ndugu yangu, kama nilivyokuambia, hakikisha unaweka chini comment pale ukieleza mambo kadha wa kadha ambao unayafahamu katika kipindi chetu ama katika channel yetu Ibn Juma TV, ikiwemo vipindi vipo vingi sana, ikiwemo cha Ustadh Muhammad Mkange usiyafahamu katika dini, lakini faidika ama jifunze kupitia watoto, lakini vile vile faidika nami kupitia Qur'ani na Sunna. Usisahau itikadi za Mashia na zenyewe kuna kipindi maalum, lakini mambo kadha wa kadha ambayo yamo ndani ya Ibn Juma TV. Namo Muhammad Seif Mkange, ikiwa bado tuko katika mwendelezo wa kuyafahamu ya tusiyoyafahamu katika dini, yani mwendelezo wa kuyafahamu tusiyoyafahamu katika dini.
Katika dini sasa. Tusiwafahamu katika dini. Sawa sawa.
Naam, nahisi kuna unwani moja nilipenda sana, ni mashallah, ulikuwa ukielezea watu kunako walivyozama sasa hivi, yani mtu anamwozesha binti ambaye ni tajiri bosi, alafu bosi vibosila ambao ni mafasiki, alafu anaacha kuwapa watu ambao ni ghaniyul akhlaqi wa
Vibosile yani. Kama kina Sheikh Ismail hapo.
Naam, hivi hiyo ulikuwa unataka kuwasilisha nini katika jamii hasa kupitia unwani yako hiyo?
Unajua kwamba ukiangalia jamii, unajua mawaidha mara nyingi huwa tunapozungumzia mawaidha, tunapozungumzia jambo fulani, maana huwa tunaendana na jamii, kuendana na jamii ilivyo.
Tayeb.
Kwa hiyo ukiangalia leo hii ni changamoto kubwa sana katika jamii, watu kwamba wametanguliza pesa.
Pesa.
Unaona, kwa kiasi ambacho sasa watu wakaamua kuachana na mlolongo ule wa dini, mlolongo wa kisheria. Kwa hiyo wao wakawa ni katika mara nyingi wanahangaikia masuala nini ya pesa. Na ndio maana leo hii hata ukienda unapotaka kuoa tu, jambo la kwanza unaulizwa kwanza una kazi gani?
Tayeb.
Huulizwi kitu chochote kingine isipokuwa unaulizwa una kazi gani? Na ndio maana nikaona kwamba watu sababu wamejisahau hili, basi ngoja tukumbushane na kuwaletea kisa kama kile kidogo ambacho ni waqi, yani kinatokea mara nyingi.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Mpenzi mfuatiliaji wa Ibn Juma TV, ni haya ambayo yamo ndani ya chaneli yetu Ibn Juma TV. Na kuhusia tu usikae mbali na Ibn Juma TV. Vipande vijavyo, nahisi kuna vipande ambavyo vitakuja hivi karibuni inshallah. Nahisi ni vingi ambavyo vitaelezea mambo ambayo hatuyafahamu katika dini na katika dini na
Katika dini. Lazima katika dini. Maana wengine wanaweza kujua kwenye siasa, mimi sio mtu wa siasa, siyajui yani. Katika dini.
katika dini. Tayib, lakini nikigusia tena jingine, ulilozungumzia katika vipande vile vinne, ulizungumzia kuna suala zima la miziki.
Mziki sawa sawa.
Ukipigia mfano mtu ambaye anaosikiza miziki, mfano ambao kaupiga Sheikh nani yule?
Yule Sheikh
Sheikh nani? Fauzani.
Saleh Fauzani, kama sijasema mambo mengi tena, maana huwa paka tena Sheikh Saleh Fauzani kama sijakosea.
Tayib. Katika Sheikh fulani ulimtolea mfano kuwa
Sheikh Saleh Fauzani yule kama sijakosea ndo alitoa mfano ule.
kuwa sijui wasikiza muziki siku ya kiyama wana
Yani alitoa mfano kwamba ikiwa wewe maji ya baridi tu, mfano labda unaenda kuoga, wakati unaoga maji yakaingia kwenye sikio kwa bahati mbaya.
Naam.
Unapoingia yale maji huwa unapata shida sana, unapata maumivu makali sana.
Shida sana kweli kabisa, ni sisi ambao
Sasa akatoa mfano akasema itakuwaje sasa pale ambapo unapofikia sasa katika ile adhabu yenyewe, adhabu rasmi uliowekewa wewe ya msikiza mziki ambayo nini, ya kutiwa madini yale ya risasi, yani risasi, vitu ambavyo kama vimeayushwa fulani afu ndo vimiminiwa humo.
labda kwa mfano hai labda tunasema kama uji ule wa moto ule ndo unatumbukiziwa.
Kwanza hata uji, tuseme hata mauji tu, uji wa moto unatiwa sasa katika masikio.
Astaghfirullah.
Umeona?
Allah atuokoe sana.
Amina kabisa.
Almuhimu ni mambo mengi ambayo yamo katika vile vipande vinne. Yule ambaye hajavitazama ningependa atembelee Ibn Juma TV aweze kustafidi sana kupitia vile vipande vinne. Wallahi ni vipande ambavyo vimejaa mengi tusiyoyafahamu
Katika dini.
katika dini. Naam, tusiyofahamu katika dini.
Katika dini.
Ni tunarejea tu, ni ukumbusho huu, tunakumbushana katika mambo ya dini yetu ya Uislamu.
Yeah.
Tayib, ninamalizia kwa kusema kuwa wale ambao tuliokuwa nasi katika kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, ningewashukuru sana wale ambao wanaofuatilia vipindi vilivyomo katika ndani ya channel hii ya Ibn Juma TV, wanaotufuatilia YouTube, wanaotufuatilia Facebook, wanaotufuatilia na WhatsApp. Nahisi kuwa mengi mnayastafidi sana. Na leo tuko na Ustadh Muhammad Mkange, tutakuja na ustadh wengine inshallah katika channel yetu hii tufaidike nao mengi sana ya dini ya Kiislamu. Nakwambia tu yule ambaye unanifuatilia Facebook au hujanifuatilia YouTube, nakuomba support yako, ingie YouTube na uandike Ibn Jumua TV, kisha nenda katika neno subscribe, bonyeza pale neno subscribe ili tuweze kuliendesha nini gurudumu la dini ya Uislamu.
Gurudumu la dini, la dini.
Naam, maana kuendesha gurudumu kama ulivyosema kuna magurudumu mengi.
Kuna magurudumu mengi.
Kuna gurudumu la
Magurudumu mengi. Kuna ambao kwenye mipira gurudumu pia.
kwenye mipira, na ile ni changamoto kubwa sana kwenye
Kuna siasa ni gurudumu pia. Kwa kila sisi ni gurudumu la dini.
gurudumu la dini. Tuliendeshe gurudumu la dini. Na hisi pia ninakuhusia wewe ambaye utakofikiwa na baadhi ya makati hizi za dini uweze kushare na wengine wastafidi, waweze kufaidika mambo mengi. Sasa darsa muhimu sana ambazo zinatolewa na Ustadh Muhammad Al-Akh, naam, Al-Akh Muhammad Mkange.
Al-akhi.
Naam, kwa jina anaitwa Ismaili Juma. Pembeni yangu Ustadh Muhammad Seif Mkange. Ndio mwanzo wa vipindi vijavyo. Wada'an, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaweza ukawachia neno dogo kwa wafuatiliaji wa Ibn Jumua TV.
Neno nitakalowaambia ambalo lenye manufaa kwao, sababu nadhani hata kuna clip fulani hivi uliiweka ambayo inazungumzia MB zao kwamba utakuja kuulizwa sana na mali zako utakazokuja kuzitumia. Kwa hiyo cha kuwahusia tu kwamba Waislamu, hebu tuache kupoteza mali katika mambo ambayo hayana faida. Kuna channel nyingi sana YouTube, lakini hata kwenye TV pia unakuta channel nyingi, lakini Muislamu leo unamkuta hayupo tayari kupoteza ile hela yake anayolipia katika kingamuzi au hela yake anayolipia katika MB kwa kusikiliza mawaidha au kwa kufuatilia, kuangalia mawaidha, kufuatilia chaneli kama hizi ambazo watu ambao wanajitahidi kutoa yale machache waliokuwa nayo. Kwa hiyo ninachowahusia tu na ninachoacha nalo katika kipindi hiki ni kwamba jaribu kutumia mali zako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, hasa ukifuatilia Ibn Jumua TV.
Ibn Jumua TV.
Wale ambao hawaja like page, hakikisha una like page. Like page pale ili ufikiwe kila ambacho tunakiweka katika channel yetu, ama ufollow pale, nenda katika neno follow, piga follow ama like page ili kila lote ambalo litakalotumwa katika page hiyo linakufikia. Wote kimoja tunasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wadaan.
Inshallah.